Hivi full booster ya nini? Sasa hizi watu wanavyosomea ndo charity inachezwa.
HASHEEM IBWE, winga boli au kiungo, pole sana, ulikuwa na kazi ngumu sana.
Juzi na leo. Mimi huyo. Kawaida football.
Mpira dakika 3 umegusa mara mbili.
Sasa mimi unajua mimi ni afisa habari wa hii klabu na mimi ni afisa habari wa timu Kiba mara nyingi. Kwa hiyo inapotokea nyakati kama hizi ukiwa unaona jahazi linazama afu mali ipo mguuni, unaambia kocha niache niingie mwenyewe nikaguse hapo nione panaishia wapi. Kwa hiyo
Kama so isingekuwa ule wa kurushiwa ule, manake ingekuwa mara moja tu ule wa
two touches. Buya ajifanya mjanja, ajui kama mimi mwenyewe nimesoma Cuba.
huyu yule.
Alitaka kunizunguka eti aje nilambe chenga. We. Hiyo nimepigwa pigwa zamani kidogo but ilikuwa nzuri sana.
By the way, mechi ilikuwaje?
Poa, mechi nzuri. Unajua hizi mechi za charity ni kwa ajili ya kuonyeshana tu kwamba tuko pamoja, tungelikuwa pamoja tungefanya hivi, lakini tunaungana kwa sababu hii. Ndio vitu ambavyo vinatukusanyisha kwenye matukio kama haya. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana ambayo ilikuwa lazima ianze hivyo, kwa sababu nature ya charity match lazima mwishoni iwe na ujinga mwingi. Yaani vile umeona alivyoingia Buya akawa anapanda mpira, sio anafanyaje anafanyaje. Kuna mimi akaja mtu nataka nimpige 360, bahati yake tu sikaoteshwa wapi. Ndio nature ya charity match inapoisha. Kwa nini? Watu wacheke, watu wafurahi, watu kuwepo. Honestly, sisemi kwa ubaya. Lakini nimekuwa disappointed sana na referee. Referee amechukua mechi kama ni mechi ya mashindano, yani tuko Mapinduzi, sijui tuko wapi. Hii ni mechi ambayo superstar yoyote akiwa anakatiza, hata akipulizwa hivi, refa unaweka chini, tunaenda huku.
Asante. Nadhani mgeni rasmi
Bwana, mpira umegusa?
Mara tatu, mara mbili.
ukiongozana na katibu mkuu
Pole sana.
Umenielewa si?
Kuna vya kusimulia kweli kwenye mechi?
wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo, lakini pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu, katibu wa Baraza la Michezo la Taifa Saidi Mare, mrajisi wa vyama vya michezo na rais wa shirikisho.
Viko vitu vingi sana, yani ndo uhalisia. Tujaribu tu kufundishana charity ikoje. Charity match zinachezwa na, of course hii ni nzuri kwa sababu ina wachezaji wakubwa, ina majina makubwa ligi kuu na nini. Lakini charity iko kwenye huu mtindo. Mimi afisa habari, JB mwigizaji, sijui Mfaume bondia, Mwakinyo, sijui nani, hao wote unawakusanya kwenye timu moja. Watu waone nje ya kazi zao halisia bolu ipo. Ndo kitu ambacho kitawaita kwa nguvu watu kutoka nyumbani, walipe kiingilio ambacho kitarudi kwa ajili ya watu wengine, alafu tuangalie hapa ngoma inaenda vipi. Ndo utaratibu. Lakini sasa tena refa naye katoa macho, wenyewe wanaoita timu wanatoa macho.
Asante. Tutakuwa tuna
Haigeuki kwa charity match, lakini ilikuwa mechi nzuri.
Poleni sana kwa kupoteza.
Mungu mwema, Mungu mwema.
tuzo mbili
Tarudi tena strong.
Ulimtambia sana Mwijaku, lakini mwisho wa siku
ambayo ni mchezaji bora wa mechi
Mbona kakimbia Unguja kama alikuwa na timu kweli? Mbona kakimbia?
goli kwa hajiamini.
pamoja na tuzo ya heshima.
Hawajafanya mazoezi siku tatu. Hawajafanya mazoezi siku tatu. Walikuwa shamba wameenda kuoga dawa. Mechi ya charity mnaoga dawa.
Wameenda kuoga nao. Na unaona baada kuna paka moja alikatiza pembeni kapata goli la pili ile.
Yule sasa ndo alikuwa kwenye eneo letu, alikuwa anatuzinga vingi. Tukamtimua. Tulivyomtimua yule tukapata goli. Pale tumetoa zindiko.
Asante.
Na wangekaa vibaya ni refa zote hizi.
Wakiwa na zawadi kwa ajili ya kuanza kukabidhi zawadi hizi ambazo
Refa angeongeza dakika 2 tu ingekuwa tayari. Baada hapa timu ya kwanza hii umepoteza, kuna nyingine Morogoro.
Mechi ya Morogoro nishashinda kabla sijacheza.
zitatolewa kwa siku ya leo pamoja na medali kwa timu zote mbili.
Mechi ya Morogoro nikiwa kama kocha mkuu wa timu Kibwana tarehe 22 pale Jamhuri, tunawakaribisha sana kwanza Watanzania.
Haya, hilo ni kombe pamoja na medali, kombe pamoja na
Lakini mimi siwezi kufungwa na mtu wa aina ya Ali Kamwe.
We.
medali ambazo zitakuja kutolewa.
Siwezi kufungwa na mtu timu inaitwa timu kazi, timu jobu.
Tafadhali waamuzi, tukae standby.
Sisi tuna timu Kibwana, mabwana wa bwana.
Dada wamependeza
Mabwana wa kazi.
Nishashinda hiyo mechi kabla hata ya kuicheza mimi.
kweli kweli.
Sasa hii ya usemaji imekushinda, ya ukocha utaiweza?
Hiyo sasa, hiyo kocha hiyo kwanza nina koti kubwa nimeshaliandaa na suti. Kocha lazima uwe na mkwala. Umeona kama hii? Hizi wanafungaga wachezaji wakubwa, yani lazima utie kidogo mkwala.
Hii uliamua tu, yani
Yani lazima, hamna tatizo lolote. Lakini sifa ya mchezaji mkubwa ni mibandage bandage, yani unaonekana yani kazi zako ngumu, yani lazima uonekane yani. Sasa kocha ili uonekane unajua bolu, unakula moka moja hivi na socks, alafu suruali don't touch me inaitwa. Sawa sawa, iko kwenye suti.
na kina Dabo hapa.
Alafu Morogoro kuna baridi, unaweka na wananiita kwa mchezaji bora.
Mchezaji bora wa mchezo wa leo na
Au nimesikia vibaya?
Mchezaji bora gusa mara mbili.
kipa tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima inakwenda kwa golikipa wa timu Samatta ambaye huyu si mwingine ni Juma
Ngoja kwanza. Nilimwambia Kaseja atapata hiyo. Nilijua ananiita mimi, nilimwambia Kaseja. Haya.
Shukrani sana.
Kaseja. Tafadhali.
Poa.